Naam, karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Na jambo kubwa bana ambalo nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anayekipiga kunako klabu ya Da Young Africans. Hapa tunamzungumzia Kennedy Musonda, na hii imetokea mara baada ya Da Young Africans kuweza kutafuta striker mwingine mpya ambaye atakuja kufanya makubwa kunako upande wa Da Young Africans hasa kwenye nafasi ya ushambuliaji. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kupisha nafasi ya mchezaji huyo mpya ni pamoja na Kennedy Musonda. Na mimi na taarifa nzima kuhusiana na ishu hiyo ya Kennedy Musonda na ni wapi atakapoelekea. Mimi nina taarifa nzima kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ni raia wa kule nchini Zambia. Lakini cha msingi kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo, naona kuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Bwana, kama nilivyokuambia ni kwamba kwa mujibu wa chanzo kikubwa cha habari za michezo kutoka nchini Zambia kimethibitisha kuwa Kennedy Musonda anaelekea kukamilisha uhamisho wake wa mkopo wa kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Na mazungumzo baina ya vilabu vya Young Africans pamoja na Singida Black Stars yamefanikiwa, na kinachoendelea sasa ni makubaliano binafsi baina ya Kennedy Musonda na uongozi wa klabu ya Singida Black Stars. Na Musonda anaelekea kukamilisha usajili wa mkopo wa miezi 6 kwa matajiri hao wa Alizeti wa Singida Black Stars, chui wa pale kwenye mkoa wa Singida. Bwana, kama tunavyojua ni kwamba mpaka hivi sasa Da Young Africans ina mastraika takribani 4, na mpaka hivi sasa wanahusishwa kumsajili mchezaji ambaye ni raia wa pale nchini Uganda. Hapa tunamzungumzia Fahadi Bayo, mchezaji huyu wa kimataifa kutoka pale nchini Uganda. Lakini issue ilikuja ni kwamba ni mchezaji upi sasa ambaye atapisha usajili wa striker huyo mpya kutokea pale nchini Uganda, ambaye mchezaji huyo alikuwa anakipiga kule kunako ligi ya Czech Republic. Na ni kwamba Kennedy Musonda ndiye atakayepisha usajili wa mchezaji huyo Fahadi Bayo ili kuweza kuchukua nafasi. Kama tunavyojua idadi ya wachezaji wa kimataifa ni wachezaji 12, kwa hiyo haitakiwi wachezaji kuzidi zaidi hapo. Kwa hiyo ni lazima mchezaji mmoja aweze kuondoka. Lakini pia ukiangalia kwa viwango ambavyo wachezaji ama mastriker wa Da Young Africans wanavyoonyesha mpaka hivi sasa, unaweza ukasema kwamba ni dhahiri shahiri Kennedy Musonda pia anapewa huo mzigo wa kuweza kumpisha huyo striker mpya, kwa sababu mpaka hivi sasa Kennedy Musonda kwenye michezo 10 ambayo Da Young Africans wamefanikiwa kucheza kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, ni kwamba mpaka hivi sasa amefanikiwa kufunga bao moja pekee, huku akiwa hajafanikiwa kutoa assist yoyote. Lakini vile vile mchezaji mwingine ni Prince Mpumelelo Dube ambaye pia naye mpaka hivi sasa hajafanikiwa kufunga bao lolote kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League, ila amefanikiwa kutoa assist moja tu kwenye michezo hiyo 10 ambayo Da Young Africans wamefanikiwa kucheza. Lakini vile vile Jean Othos Baleke na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kufunga bao moja tu licha ya kuwa na ufinyu wa kupata nafasi kunako kikosi cha kwanza. Lakini pengine kutokana na ujio wa kocha mpya, pengine tunaweza kumwona Jean Othos Baleke akiweza kupata nafasi. Lakini pia kwa wewe mtazamaji wa Mlacha Media, pia unaweza kuniandikia comment kwamba vipi unaona ni sahihi kwa Kennedy Musonda kuweza kupisha usajili mpya wa striker huyu kutokea kule nchini Uganda, Fahad Bayo Azizi. Kwa mtazamo wako vipi? Unaona ni sahihi Musonda aweze kupisha usajili huo au labda unaona pengine ni mchezaji mwingine angeweza kupisha usajili huo? Lakini pia vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Lakini unatakiwa kufahamu kwamba mchezaji huyo ambaye anachukua nafasi ya Kennedy Musonda toka mwezi wa 7 alikuwa hana timu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mchezaji ambaye anahitaji pia muda wa kuweza kurudi kwenye ubora wake ama kurudi kwenye makali yake. Kwa hiyo msiwe na mategemeo makubwa sana, lakini lolote lile linaweza kutokea. Kama unajua hakuna shida, yaani mtu ambaye anajua tu, hahitaji muda wala nini bwana. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini kama nilivyokuambia, kama bado hujasubscribe una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo kwa uzuri zaidi. Na mimi kazi yangu ni moja tu, nakuwa nadondosha zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, unakuwa unazipata hapa hapa kwenye kambi hii ya kimichezo kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada.